Gilly Bonny Online TV.
Mapema asubuhi ya leo tumepata taarifa kutoka Ikulu Dodoma ikieleza Rais Dr. John Pombe Magufuli kufanya uteuzi mpya wa viongozi akiwemo mkuu wa wilaya moja na wakurugenzi 5. Na taarifa kamili inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 7 Julai 2020 amefanya uteuzi wa mkuu wa wilaya mmoja na wakurugenzi wa halmashauri watano kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Lauteri John Kanoni kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kanoni alikuwa katibu tawala msaidizi anayeshughulikia serikali za mitaa katika mkoa wa Songwe na anachukua nafasi ya Bwana Ali Mohamed Kasinge. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Bashiru anaitwa Bashir Po Mhoja kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Iringa mkoani Iringa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mhoja alikuwa mwanasheria wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita na anachukua nafasi ya Bwana Robert Mgendi Masunya. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Ramadhani Salmini Posi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Posi alikuwa afisa mipango katika jiji la Tanga mkoani Tanga na anachukua nafasi ya Bi Amina Kiwanuka ambaye amestaafu. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Baraka Michael Zikatimu kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Zikatimu alikuwa afisa mipango katika halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoani Tanga na anachukua nafasi ya Bi Margaret Jonathan Nakainga ambaye amestaafu. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana John John Nchimbi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nchimbi alikuwa afisa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya Morogoro mkoani Morogoro. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Emmanuel Matinyi Johnson kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kishapu mkoani Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Emmanuel Matinyi Johnson alikuwa afisa elimu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 7 Julai 2020. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, tarehe 7 Julai 2020. Alafu mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu wakati anatuma taarifa hiyo aliitanguliza na kichwa cha habari kinachoeleza uteuzi baada ya ruksa na kustaafu. Hasa jana Rais Magufuli akizungumza baada ya kuapisha viongozi wengine ambao aliwateua hivi karibuni, alieleza wazi kwamba kwa kiongozi yoyote wa umma ambaye anatamani kuomba ruksa ya kwenda kugombea nafasi yote katika chama cha kisiasa kwa maana ya CCM au vinginevyo, ruhusa ataitoa muda wowote, na akasema milango iko wazi, kwa hiyo mwenye kutaka ruhusa basi aombe. Na kwa tafsiri nyingine, kwa maneno mengine ni kwamba kuna watu ambao wanakuwa na tamaa ya nafasi hizi wakiwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile wanatamani kuwa wabunge. Kwa hiyo wanaandika barua kule, na Rais Magufuli akiona, na alisema kwamba nikiona tu barua, wakati mwingine anaulizia hizo barua, akiona tu manake anafanya maamuzi, anawapa ruhusa ya kwenda. Sasa ruhusa ya kwenda inatolewaje? Ndio unaondolewa kwenye nafasi uliopo ili ukagombanie ubunge. Je, ukikosa inakuwaje? Hebu tujikumbushe taarifa hiyo Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli aliyoitoa hiyo jana wakati akiwapisha viongozi aliowateua hivi karibuni Chamwino Ikulu Dodoma pale.
Kwa wale wateule wangu ambao wengi wamekuwa, wachache wamekuwa wakiniomba ruksa, nimekuwa natoa ruksa haraka sana. Kwa hiyo yoyote anayejisikia kuniomba ruksa, hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Nina madasi watatu, nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruksa. Nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi, nafikiri ruksa zao ninaziandaa waende. Kwa hiyo jamani, ruksa kila anayetaka kuomba Mimi nitampa. Kwa sababu leo umeona hapa tumeapisha mkurugenzi wa Mvomero na DC wa Mvomero, si ndio? Maana yake ile wilaya ilikuwa imekosa watendaji. Wote walikuwa wanaondoka. Wameshaondoka of course. Sasa unaweza ukajiuliza, umewapa watu wakasolve matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapo kusolve mahali pale hapatoshi, wanataka wakasolve mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya. Kwa hiyo wote DC na mkurugenzi wa Mvomero niliwapa ruhusa ili waende huko kwingine pazuri. Na ndio maana natoa wito ndugu zangu wakuu wa mikoa, kama yoyote yupo anayetaka hata sasa hivi tu aniambie mimi ruksa ipo. Ruksa ipo. Na bahati nzuri ninapotoa ruksa hapa inanisaidia vizuri kuchambua vizuri nani nimpeleke pale. Hiyo yani safi. Kwa hiyo ninyi muwashukuru baadhi ya wengine mmeteuliwa kwa sababu watu nimewapa ruksa. Ruksa ni fursa. Kwa hiyo mkienda mkasali wengine wapatikane wanaoomba ruksa ruksa. Ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine ni vizuri watu wakipatikana wengi wanaoomba inasaidia. Na ninafahamu wanaoomba ruksa wana huko wanakoenda ni pazuri, na tutasaidiana nao vizuri katika kulisukuma gurudumu vizuri. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hii fupi ya wenzetu ambao mmeapishwa kwa ajili ya majukumu yenu. Nendeni mkayafanye kwa uadilifu mkubwa. Nendeni mkayafanye, kila mmoja akalizike na hicho alichokipata. Kulizika nako ni kitu kizuri. Hata mfano wa Yesu inawezekana labda sio mzuri sana hapa. Wale waliopewa talanta hawakupewa talanta zilizolingana. Mwingine alipewa talanta 10, mwingine akapewa na mwingine akapewa talanta 1. Tunachotakiwa tukalizike na hizi talanta tulizopewa, tukazizalishe zaidi. Na kuzizalisha kwenu ni kuwatumikia zaidi Watanzania mtakaokuwa mnawaongoza. Na hicho ndicho ninawaomba sana. Ndugu zangu viongozi, ninawashukuru tena. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ninawashukuru sana kwa kuwaapisha. Waheshimiwa ma DC, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnafanya kazi nzuri sana tu. Na ma DC mnafanya kazi nzuri tu. Mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri tu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri, kila mmoja katika maeneo yake. Kweli ninalizika na utendaji kazi wenu. Kila mmoja, makatibu tarafa, madasi, watendaji wa kata na nani, kila mmoja amejitahidi katika nafasi yake, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuipeleka Tanzania mbele zaidi sana. Kila mmoja, wewe bwana waziri na kufahamu kutokana na madaftari tu hapa, lakini nilikuwa nakuona tena mnafanana fanana na chief secretary, lakini wewe ni wa Morogoro nafikiri, na ulikuwa unafanya kazi manispaa ya Morogoro. Nikataka kulinganisha na mtu mwingine anaitwa Waziri Mbwana ambaye hakufanya kazi vizuri sana mahali fulani, ndio nili counter check vizuri, ndio huyo huyo. Unajua majina nayo kufanana fanana saa nyingine ni vigumu. Nafuu ungeweka hata Magufuli hapo katikati ambapo nisingekuteua kabisa. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, ninawaamini kwa kazi kubwa mnazozifanya sana tu.
Huyu aliyeenda Same alikuwa ofisa mipango Arusha District Council. Amefanya tu kazi vizuri. Kwa hiyo nilipoombwa ruksa na yule wa Same, mtoto wa Dr. Shija. Shija ni rafiki yangu marehemu. Nikasema huyu ruksa ngoja nimpe haraka haraka. Kwa hiyo nikampa ruksa, we umeenda pale Same ili kazi ziendelee. Taifa hili lazima liendelee. Matatizo ya wananchi lazima yatatuliwe kila siku. Hayawezi akasubiri mtu ameenda ruksa mpaka ukarudi huko, ruksa ikishindikana huko ndio urudi tena, haiwezekani. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mnyeti, kama nataka kwenda kule, wewe nenda tu ruksa, mimi nitakupa leo. Ninasubiri tu barua, barua sijaipata. Sitaki kutoa mifano mingi, lakini nasubiri sana. Kila siku nauliza Ndumbaro yuko hapa? Huwa kila siku namuuliza Ndumbaro. Jana nilikuwa namuuliza nani, Nyamuhanga, Chief Secretary, naye namuuliza wapo waliokuja wakuomba ruhusa, nasema leo sijawaona. Nasema kwa nini hawaombi? Lakini kikubwa ni kwamba tunatakiwa tutekeleze wajibu wetu, tukafanye kazi zetu tunazozihitaji kwa ajili ya Watanzania. Kila kazi ina umuhimu wake, na saa nyingine ukitoa service nzuri ndio unapata baraka nzuri kwa Mwenyezi Mungu.